Jina langu ni Omar Qullatain na leo nipo kukupa hamasa. Usikate tamaa eti kwa sababu wengine wamefanikiwa haraka. Mafanikio ni safari yako. Mafanikio kila mmoja na tafsiri yake, lakini wanasema mafanikio ni kupata unachokitaka na furaha ni kukinai na kuridhika kwa kile ambacho unachokipata. Kwa tukichukulia sentence ya mafanikio, ukimwona mtu amefanya jambo haraka amepata mafanikio, usione kama yeye yupo karibu sana na Mungu au yeye ndo ana uwezo mkubwa. Hapana, kila mmoja ana nyakati zake sahihi za kufanikiwa. Inawezekana unataka ufanikiwe, lakini hujajua namna gani ya kuweza kuwa mzungumzaji mzuri, hujajua namna gani ya kuweza kupresenti kama ni product au kama ni huduma fulani kwenye sehemu ambayo unaitoa, hujajua namna gani ya kuweza kuwatreat watu, hujajua namna gani ya kuweza kujiandaa mwenyewe kufanya vitu vyako mwenyewe bila uwepo wa mtu wote. Sasa yule ambaye amefanikiwa haraka, inawezekana tayari alishatoka katika kozi au katika business fulani au katika mwongozo fulani au katika malezi fulani ambayo yashamjenga kuwa mfanya biashara, yashamjenga kuweza kufanikiwa. Amesha struggle kwenye vitu vingi na ameshapata experience ya kutosha. Kwa hiyo anapokuja kwenye biashara ambayo wewe unafanya, inawezekana kwake ikawa sio kazi ngumu, akaifanya ile biashara na haraka mno akapata mafanikio, kwa sababu tayari yale ambayo anayakuta hapo ameshayakuta muda mrefu kwenye biashara zake za nyuma, lakini labda hakupata biashara sahihi ya kuweza kuifanyia kazi akafanikiwa. Sasa wewe ambaye mmejoin pamoja, upo naye, unamwona amefanikiwa kwa haraka, ukategemea kama huyu ana bahati au huyu ana kitu fulani. Hapana, labda tayari ameshajiandaa na tayari ameshafika katika nafasi ya kuweza kufanikiwa vizuri. Kwa hiyo wewe kinachotakikana ni kuangalia kitu gani ambacho ukijui, wapi ambapo unatakiwa kuweza kuboresha, halafu fanya kazi, ujenge experience, uweze kubelieve vitu vizuri, lakini pia uweze kujua process inachukua muda gani kuweza kumsaidia mtu au kuweza kupata mafanikio kwa kile ambacho nakifanya. Sio tu unamwona mtu haraka amefanikiwa kuona yes, na mimi nikiingia tu haraka nitafanikiwa, na nikishindwa kufanikiwa hichi kitu hakifanyi kazi. Hapana, kuna mapito labda hujayapita, mwenzako tayari ameshapita. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu na kuweza kuvumilia, kwa sababu kudumu tu kwenye lile jambo la kulitafuta mafanikio ni hatua ya kwanza kufanikiwa. Hata mimi leo ukiniuliza kitu gani ambacho kimekufanikisha kwa haraka katika maisha yako, namwambia mtu akijanifanikisha kwa haraka hichi kitu unachokiona, nimedumu kwa muda mrefu. Ile kipindi ambacho nimevumilia kwa muda mrefu ndio kimeweza kunipa mafanikio ya uhakika. Kwa hiyo na wewe jitahidi kuwa na subra, jitahidi kumwomba Mungu, jitahidi kufanya zile activities zinazotakikana kufanyika, na piga kazi asubuhi, mchana, usiku, ili kufikia lile lengo ambalo limekufanya upambane na hiyo biashara. Yes, hebu niambie kwenye comment hapa kitu gani ambacho wewe kimekufanya ufanikiwe kwenye hicho ambacho unakifanya sasa hivi. Bila kuvumilia hivyo ulivyovumilia usingepata mafanikio. Hebu niambie hapa ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.